Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Sante na karibu sana pia kupitia Public Media na Hindo Entertainment Headquarters, makao makuu yote ya burudani, na niseme mamlaka yoyote na ile mamlaka kubwa ya kuhakikisha kwamba burudani zote zinakuwa chini ya ulinzi ndo hapa, na niko tayari pia kuweza kuangamiza anga, lakini pia kujuza ulimwengu kuhusiana na kile ambacho dunia kwa sasa hivi inawezekana pia na Tanzania kwa ujumla inatakiwa kufahamu kuhusiana na msanii wao, lakini pia nyota wa muziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania ambaye kwa kiasi kikubwa amewakilisha Bongo Flava duniani na Afrika, Afrika Mashariki yote kwa sasa hivi inafahamu kuhusu Diamond. Inawezekana ikawa kuna mtoto anazaliwa leo Tanzania na ukimwadisia kidogo kuhusiana na muziki wa Tanzania, inawezekana akaanza kuimba nyimbo za Diamond Platnumz. Am I joking au niko sawa? Sawa. Basi wenzetu, Tiffah mwenyewe ambaye ni mtoto wake amekuwa ni shabiki mkubwa sana wa muziki wa baba yake, licha ya kwamba alikuwa afahamu baba yake anafanya nini, lakini anajua baba yake anamuona kwenye makompyuta, and of course ameingia kwenye headlines za Bongo wiki nzima iliyopita, lakini weekend hii pia kuhusiana na kile ambacho baba yake anakifanya na mama yake akamjuza. Anazungumzia Zari the Boss Lady, mzazi mwenzake na mtu mzima Diamond Platnumz. Hiyo pia haijatosha, ni kwamba Diamond alifanya bonge moja la performance ambayo imeteka ulimwengu na huko Nigeria imekuwa ni historia. Unajua sasa hivi sisi Tanzania kwa staili ya mziki ambao Diamond amekuja nao na baadhi pia wasanii ambao wametoka chini yake, namzungumzia Harmonize, umekuwa ni sehemu ambayo tunatembea na stream ya mziki wa Nigeria, na hii imesababisha pia kuwa sehemu ya wafuatiliaji wakubwa wa mziki wetu, hasa kumfuatilia Diamond Platnumz. Wakina Wizkid, wakina Davido, wote wamekuwa ni watu ambao wanamfuatilia sana jamaa kwa karibu. Burna Boy wanamuita moja kati pia ya wasanii The African Giant, lakini kwenye performance ambayo Diamond alifanya kwenye ile siku ya mtoto wa Afrika kama sehemu tu ya special performance ambayo kwa Tanzania walikuwa wasanii wawili, alikuwa ni Nandy pamoja na Diamond Platnumz, lakini yeye alitisha zaidi kwa performance ambayo alifanya akionyesha jumba lake la kifahari. Hiyo haikutosha, sasa hivi imekuja kubwa kuliko kutoka Billboards. Wanataka kujua kuna nini. Star wa muziki kutoka Bongo Tanzania Diamond Platnumz ametokea kwenye ukurasa wa mtandao maarufu wa kupanga charts duniani, nazungumzia Billboard, ambao ametokea kwenye makala inayoelezea namna ya kufanikiwa kimataifa kwa kutumia mtandao wa YouTube. And of course, hii imetengeneza headlines zingine mara baada ya pia kuweza kumweka kwenye ramani ambayo actually imetengeneza maswali mengi sana kujiuliza ni kwamba yeye binafsi ni ameshawapita wasanii kibao ambao walikuwa kwenye ramani au imekuwaje? Hii actually inawezekana jibu sahihi, kwa sababu pia naweza nikakujuza kwamba moja kati ya nyimbo yake ile Inama, of course, ambayo alifanya na Fally Ipupa imefikisha views milioni 60 kwenye YouTube, lakini juzi kati tu hapa ni kwamba mwamba kwenye views wake wote wa YouTube anaelekea kwenye B1 mara baada ya kutimiza milioni 900 na huko anakoelekea sasa hivi ni karibia B1, of course nazungumzia bilioni 1, lakini pia anatengeneza subscriber wanaoelekea milioni 4 kwa sasa hivi kwenye channel yake ya YouTube. And of course hii inatengeneza kuwa inspiration kubwa pia kwa baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye mziki sasa hivi na wanakuja, na amekuwa sehemu ya mstari mkubwa wa kujua wapi wapite. Billboard wametumia Simba and Diamond Platnumz kumtolea mfano kama moja ya wasanii ambao wanapaswa pia kutazamwa zaidi kama mfano bora kuweza kutoboa kimataifa kwa kutumia mtandao wa YouTube. Kwenye makala hiyo, meneja wa YouTube Music Trends Kevin Menan ameeleza kushangazwa pia na ukubwa wa Diamond Platnumz ambaye ana subscriber milioni 3.6, huku asilimia 80 ya wanaotazama video zake wakiwa wanatokea nje ya Tanzania. Sasa umeona kitu ambavyo vinakuwa Tanzania tuna zaidi ya wananchi milioni 60, hivyo, si ndio? Zaidi ya milioni 60. Actually kama wangeamua kwa pamoja hata nusu ya, yani kwamba angekuwa na subscriber wengi zaidi, lakini jamaa anaonekana kutazamwa na watu ambao wako nje kwa asilimia 80, anatazamwa na watu ambao wako nje ya Tanzania, na hii pia imetengeneza mshangao kwa moja pia ya mameneja wa YouTube Music Trends, namzungumzia bwana Kevin Menan ambaye ameeleza kushangazwa pia na swala hilo kutokana na ukubwa wa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini kwa Tanzania Asilimia 80 bana watu wanatoka nje ya Tanzania. Sasa we don't know kwamba hizi asilimia 20 ndo Tanzania na imekuwaje, lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe ameweza kuposti hiyo posti ambayo Billboard wameiposti, kwa maana kwamba lilo andiko hiyo makala ambayo wameandika Diamond Platnumz latest on Billboard, how to go global on YouTube, watch and learn from African top music star. Wakaweka picha ya Diamond Platnumz, and of course hii ni inspiration pia na kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Unajua haja jamaa ndo wanafahamu vingi kuhusiana na haya ambayo tunafanya, na wameandika how to go global on YouTube, watch and learn from African top music star. Wanamzungumzia Diamond mwamba mwenyewe, au sio bana? Star ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla na dunia sasa hivi namfahamu. Leo akitua Oman akasema anafanya show, inawezekana kikajaa kijiji. Ushai kuona show zake za huko Madagascar, show zake za sehemu nyingine nyingine ambazo anatua, na akitua tu anapita na kijiji, ana nyota ya kutosha na uwezo wa kutosha, na unaweza ukaambua kwamba mfalme kwao inawezekana asijaliwe sana, lakini huko kwa wenzetu ni kwamba ni miongoni mwa watu wakubwa sana, and of course atakuwa kupewa thamani, na hii ni moja kati ya kitu ambacho tunadhihirisha kwa Tanzania sasa hivi, na kitu tunataka tukifanye pia kwa mtu mzima Diamond. Yeye mwenyewe ameposti na akaandika work hard and stay positive, that's the secret. Hiyo ndo siri bana, we fanya kazi kwa nguvu and of course stay positive. Hiyo inaweza pia ikawa ni siri kubwa ya hichi ambacho leo amekifikia, lakini pia ameweza kukitengeneza kama ramani kubwa zaidi kwenye mziki wa Tanzania. Wako baadhi ya stars kibao kutoka Tanzania ambao wamempongeza, lakini wengine pia kutoka WCB. Namzungumzia moja kati ya wasanii pia kutoka kwenye lebo hiyo, Mbosso Khan Mshedede, ameandika my role model to the world, akashukuru na akafunga mikono. Rosa Ree miongoni mwa wasanii wa kike pia rappers kutoka Tanzania ambaye pia anafanya vizuri, naye pia ameweka emoji za moto huku akiashiria kwamba it banned man, au sio? Lakini Lukamba ambaye ni mpiga picha ama ni videographer wa mtu mzima Diamond Platnumz ama wa star wa muziki hapa Tanzania na ulimwenguni, naye pia ameweza kucomment kwa vimotomoto kuonesha ukali na umwamba ambao ameufanya mtu mzima Diamond Platnumz. Zuchu ni msanii mpya kutokea WCB na ambaye tayari ameshakwisha kutambulishwa, amefanya vizuri na actual pia ameweza kusogea kwa kiasi kikubwa na dunia imeshamfahamu, kwa maana kwamba Tanzania sasa hivi inatambua kuna msanii anaitwa Zuchu, ameandika Lion to the world. Hii ni moja pia kati ya comments ambazo nimepita nazo na kuziona ikiwa imeandikwa hapa kwenye hii post ambayo ameposti mtu mzima Diamond Platnumz kama sehemu pia ku appreciate kile ambacho Billboards wamekifanya, lakini pia wamekubali kuhusiana na yale yanayofanya huko YouTube. And of course hii ni moja kati pia ya vitu ambavyo inawezekana pia ikawa ni inspiration kubwa sana kwa baadhi ya wasanii pia ambao wanaendelea kutoka sasa hivi. Imekuwa ni biashara kubwa sana kwa wasanii na wale ambao wameelewa biashara hii inaendaje, kwa kukusanya idadi ya watu zaidi ya milioni 3 ambao wanaelekea milioni 4, and actually ni muda mfupi tu unaokuja. Tamani kuona pia idadi ya watu ambao sasa hivi ameweza kuwafikisha ama kama views ambao ameweza kuwafikisha kupitia YouTube channel ya kwake, ambako siku chache zilizopita mtu mzima Diamond Platnumz alitimiza watu milioni 900 na ushe. Sasa hivi nataka nione kwamba wapo wangapi, kwa sababu unajua mambo yanabadilika kila wakati unapowadia, na kuweza kujua pia kwamba hali imekuwaje. Ni watu ama ni views milioni 900 na ushe hivi inaelekea B1, na hii namba ni ndefu sana of course kuisoma. Ni kijana ambaye alizaliwa mwaka 1989 Oktoba 2, na historia anayotengeneza Nasibu Abdul Juma Isaac ni moja kati ya vitu pia ambavyo vinamtengenezea ramani kubwa zaidi pia kuendelea kuwa kwenye ramani ya muziki wa Tanzania, ambao baadhi ya wasanii kibao wako chini yake akiwemo Rayvanny, Vanny Boy, yuko Mbosso, Lava Lava, Queen Darling ambaye pia anaendelea kufanya vizuri, yuko Zuchu sasa hivi na Harmonize aliondoka na WCB ama Wasafi iko chini yake, lakini pia Wasafi Media kwa maana kwamba Wasafi TV, Wasafi FM ile radio pia iko chini yake, na of course mambo yanaendelea kuwa vizuri. WCB Wasafi kama lebo iko chini yake na kazi zinaenda vizuri chini ya mameneja pia. Niseme big shout out kwa kina Babu Tale, Sallam SK pia wameendelea kufanya kazi kubwa sana pia kuhakikisha kwamba Huu muziki unaifikia dunia kwa haraka zaidi, kwa spidi kubwa, tofauti hata na namna ambavyo inawezekana awali ulikuwa watu wanaudhania. Na sasa hivi ngoma ambayo inafanya vizuri ni ile ambayo amefanya kwa pamoja kama sehemu ya kundi lao, kwa maana kwamba sehemu ya lebo, kwa maana kwamba Quarantine ndo ambayo sasa hivi na bang na ameenda. Unajua jamani, mtu akwenda na matukio of course, kwa sababu ukiangalia sasa hivi hali iliyopo corona duniani ndo kitu kikubwa kinachotajwa zaidi, na iko namba 1 on trending. Wiki moja inakatiza sasa hivi ikiwa na zaidi ya views milioni 4 inaelekea milioni 5 kwenye hiyo karantini. Wasafi akiwa wako na Diamond humo ndani, Rayvanny, Mbosso, Lava Lava, Queen Darling na Zuchu, yani ile WCB yote wasanii wanaofanya humo ndani, kila mtu amekuwa na part yake na ngoma ndio ina bang sasa hivi duniani. And of course ngoma ambayo alifanya performance kwenye hiyo ile special performance kwenye ile African Day ya mtoto, yani mtoto wa Afrika, and of course kama special kupitia pia ile MTV Base ilikuwa ni special sana pia ile ya Jeje ambayo alifanya, ni kati ya ngoma zake pia pendwa ambazo aliweza kuzifanya kwenye kipindi hichi, na imekuwa kwenye peak kubwa sana na inazungumzwa bado, na alipokea pongezi nyingi sana. Pia hiyo performance aliposti kupitia akaunti yake ya YouTube na imepata views wa kutosha wanaoelekea milioni 1 kwa 6 days, akiwa ameandika tu Diamond Platnumz performance on African Day benefit concert ambayo ilifanyika vizuri zaidi na ilishtua pia na simu. Ni kitu cha kukumbukwa zaidi na director Kenny ambaye yuko kwenye ile Zoom Extra, lakini pia ndo official videographer wa upande wa WCB, kwa maana video ambazo Diamond amekuwa akizitoa, lakini Zuchu zimekuwa zikifanyika chini yake, na hii imekuwa ni kitu ambacho pia kimetengeneza mazingira makubwa zaidi. Una kipi kingine cha kusema ama cha kujazia juu ya hapo? Mimi siongezi chochote. Unaweza ukaniandikia pia maoni yako kwenye hii hapa ambayo umesikia, lakini unaona ramani gani kwa mtu mzima Diamond Platnumz ambaye kwa kiasi kikubwa mafanikio ambayo ameyapata kupitia mziki imekuwa ni inspiration kubwa ama imekuwa ni msukumo mkubwa pia kwa baadhi ya wasanii ambao wapo na wanapambana kuweza kufikia kwenye level fulani na kuweza kusogea zaidi duniani, kuweza kujuza ulimwengu kwamba Tanzania tuna watu wengi ambao wanaofanya huu mziki na unaweza ukafikia kote ulimwenguni. Wako baadhi ya watu pia wameendelea kuziacha comment zao kupitia hapa Public Media, nitapita nazo pia kwenye Entertainment Headquarters na mengine mbalimbali. Hakikisha pia una subscribe, utaendelea kuzipokea hizi info kibao kutoka Tanzania, Bongo na nje ya Tanzania kupitia hapa, na hii ni official announcement ambayo nimekuja nayo, na wewe pia unaweza ukaniambia una kipi cha kuweza kuchangia. Baada ya hapo tukaungana pamoja pia kwenye hizi hapa. Big shout out kwa wanangu Frankie Makere pamoja na John Martin.